Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Yeah! Leo nina furaha kweli, nina furaha kwa sababu Mungu amefanya zaidi ya kufanya. Leo nina furaha matunda ya Yanga, mchungaji wa mchongo, nabii wa mchongo, nikisema Yanga inaenda inaenda, nikiifungia naifungia, lakini ninayo furaha. Unajua huyu Ally Kamwe amezimia kwa sababu hii nilivyomwambia kwamba Yanga nimeifungulia inaenda robo fainali, hakuamini. Ally Kamwe nilimpigia nikamtumia na ile na ule unabii. Baada ya mwananchi mmoja kujitolea, mpenzi wa Yanga, akasema Mchungaji Mashimo, wewe ni Yanga kabisa, damdamu kabisa, itakia Yanga mema, fungua milango Yanga iende, mimi nitachukua wajibu, sadaka nitatoa. Sadaka imetumwa kabla ya mechi, na baadhi ya fedha ambazo nimepewa sadaka kwa ajili ya ushindi wa Yanga, Yanga kwenda robo fainali, zitatumika kwenda kuwalipia faini mahabusu wafungwa ambao wapo gerezani, walitakiwa tu wafanyeje? Walipe faini 200,000, 300,000, 400,000, 1,000,000. Na kwa nitaitumia pesa hii kwenda kuwasaidia wale wafungwa waliohukumiwa kwa sababu wamekosa faini, na nitaendelea kwenda gerezani kupeleka misaada kwa baadhi ya wafungwa. Hey! Ndio maana Ally Kamwe baada ya kuona ile ushindi Yanga imefuzu akazimia. Kwa kinywa chake Ally Kamwe lazima aseme Mchungaji Mashimo kwenye nabii. I'm a prophet. God nimpigie. God nimpigie. Leta simu yangu. God nimpigie. Ngoja nimpigie. Ally Kamwe, ngoja nimpigie. Yeah. Mimi ndio nabii. I'm a prophet. Hakuna mwingine. Ally Kamwe. Nampigia simu Ally Kamwe hapa. Sasa nampigia kwa namba ambayo hana. Iya. Ngoja muone. Ally Kamwe. Huyo nita.
Kamwe pokea simu Kamwe.
Alafu Yanga sana safiri saa hizi
Airport.
airport hapo, kwa hiyo
Kamwe hataki kupokea simu.
Uko airport?
eh,
Safiri ya Yanga hapa.
Mpigie Mediani.
Ngoja mpige kwa namba anayojua. Ngoja atapokea tu.
Kamwe hataki kupokea simu Kamwe.
Huyu hapa. Huyu.
Edo, Edo, Edo.
Hapokei simu. Sasa iko hivi. Niwashukuru sana mashabiki wa Yanga wenye akili. Shabiki wa Yanga mwenye akili ni yule anayejua thamani yangu,
Kwamba mimi ndo nabii, na wakatuma sadaka kwa ajili ya ushindi. Kwa Mungu hatubeti. Kwa Mungu hatubeti. Wametuma sadaka nami nimeipokea, na sadaka hiyo inaenda kuwa baraka kwa watu wengine magerezani. Sadaka nimepokea, nyingine nitakula bata na nyingine nitaenda kuitumia watu wengine. Lazima nijipongeze. Lazima. Nimeipeleka Yanga robo fainali. Neno la nabii ni sheria. Niliwaambia Yanga itaenda kwa kinywa changu. Hakuna uganga wala uchawi wa kuzuia Kubatilisha maneno yangu. Leo Yanga imetoboa kwa neno la nabii Mikaya, mchungaji wa taifa, mwana wa nabii mkuu. Leo mtasema nini?
Sawa.
Mtasema nini?
Sawa, nabii, swala la mwisho kabisa.
Ndio.
Uliyofanya hapo mengi yameeleweka. Labda sasa wakati mwingine hao viongozi wa Simba na Yanga inahitajika wa kusapoti wewe wakuite mpaka kwenye vikao vyao vya kamati kabla ya mechi iwe official, sasa uwe mchungaji wao, ili unalionaje?
Sasa shida kwenye viongozi wa Simba na Yanga, ndani kuna watu kwa ni ngumu kuniingiza kwenye vikao vyao, ni ngumu kunikaribisha mbele yao.
Wasafiri na wewe kabisa.
Ni watu wa dini, ni watu wa swala, wanapenda kuswali kila wakati. Mtume Muhammad aliwachukia washirikina, ndio maana alivyoenda Badri aliwaua wana mabadri, walikuwa ni washirikina. Mwazi nini? Mungu hapendi shiriki. Lakini viongozi wa Simba na Yanga ndani yao, kwanza viongozi wengi ni dini moja, na ndio maana ni ngumu sana kuyachukulia serious maneno ya unabii wa kinywa changu. Wakiyapuuzia wanaingia shida. Unajua Simba walijiroga wenyewe, si mnakumbuka? Niliwafungulia mlango nikawapa na ishara kwamba Simba nawapa ishara ya kuchukua kombe ambayo ni ngao ya jamii Tanga, na mkichukua mje mlete sadaka. Lakini Simba kanipuzia, na nikawaambia kabisa, ishara ya pili, mkianza ligi Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu, na Yanga akawa mshindi wa tatu. Walivyonikera kwenye zile goli tano zile, ile mwezi wa tano wameanza ligi kwenye ile mechi imekaribia Simba na Yanga, wakaanza Simba kujimaba, tunampiga Yanga. Unampigaje Yanga hujaje kunipa sadaka shukrani?
Sawa. La mwisho la kumalizia kabisa.
Uliza mwandishi.
Una lipi la mwisho la kuzungumza? Una furaha kubwa sana.
Nina furaha, unabii wangu umeshaenda, nami ndio mchungaji wa taifa, Nabii Mikaya. Amen. Bwana ananitumia.
Unawaambiaje watu ambao wamekuwa wakipuuza unabii wako? Kuna wengine wanaweza wasiamini mpaka sasa hivi kama ndio unabii wako.
We nasema wasoniamini waendelee kutokuamini. Si lazima Yesu hakuaminiwa na watu wote. Mtume Muhammad hakuaminiwa na watu wa Badri. Watu wa Badri hawakumwamini Mtume Muhammad. Yesu Kristo Wayahudi wengi hawakumwamini. Sasa mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani?
Shukrani, shukrani.